Kumekuwa na kilio cha kupanda kwa bei ya sukari katika baadhi ya maeneo hapa nchini, hali ambayo imeifanya mapema leo Bodi ya Sukari Tanzania chini ya mkurugenzi wake mkuu Profesa Kenneth Begesi kukutana na waandishi wa habari ili kuzungumzia habari za uzalishaji na hali jinsi ilivyo wa bidhaa hiyo, lakini pia changamoto zilizopo kwa mwaka huu. Upendo Michael alikuwepo kwenye mkutano huo na tunaungana naye hivi sasa. Baada ya kukutana nanyi waandishi wa habari, Upendo, Bodi ya Sukari inakuja na ujumbe gani mpya ambao pengine unaleta faraja kwa wananchi ambao ni watumiaji wa sukari?
Asante sana Raymond. Ni kweli amekutana na waandishi wa habari, kubwa ni kwa ajili ya kueleza hali ya uzalishaji ilivyo kwa sasa hivi, ambapo ameanzia kueleza tangu uhuru na kabla ya uhuru hali ya uzalishaji wa sukari ilikuwaje, ndipo akaja mwaka huu hali ya sukari uzalishaji wake ukoje, na pia akaainisha changamoto mbalimbali ambazo zimejitokeza hadi ikafikia hali hii ambayo iliyopo kwa sasa. Amebainisha kwamba kabla ya uhuru sukari haijawahi kutosheleza nchini, jambo ambalo lilisababisha serikali kuangalia hatua mbalimbali ambazo wanachukua, ikiwa ni pamoja na kuweka viwanda na vingine kuviwezesha ili viweze kuanza uzalishaji viwanda vile ambavyo havikuwepo. Vilikuwa viwanda vinne tu kabla ya uhuru ambavyo vilikuwa vinazalisha sukari, lakini kwa sasa hivi vimeongezeka hadi kufikia viwanda sita, kikiwemo cha Bagamoyo ambacho kwa namna moja ama nyingine kimesaidia kuongeza uzalishaji wa sukari. Lakini akaja mwaka huu kwamba hali ya uzalishaji wa sukari ikoje. Amebainisha kwamba lengo lilikuwa ni kuzalisha tani 555,000 huku mahitaji yakiwa ni tani 520,000. Kwa hivyo hapo kuna tofauti. Lakini kwenye kuendelea kwenye uzalishaji huo, amesema kwamba katikati ya mwezi wa 12 kukaanza kuonekana dalili mbaya za kupungua kwa sukari, ambapo anasema hali hii ilisukuma serikali kuanza kuchukua hatua mapema, kwa sababu sukari ambayo ilikuwa inatumika tangu mwezi wa 12 ilikuwa ni ile sukari ya ghalani. Hivyo serikali ikaanza mapema kuchukua hatua, ambapo hadi sasa wameagiza kiasi cha tani 50,000 ambazo zinatarajiwa kufika hapa nchini ifikapo tarehe 22 ya mwaka huu 2024. Lakini amebainisha changamoto ambayo imesababisha kuwepo kwa upungufu wa sukari ni swala la mabadiliko ya hali ya hewa, ambapo amebainisha kwamba viwanda vingi vilifunga uzalishaji, ndiyo ikaleta upungufu huu wa sukari. Hali ya hewa ni kutokana na mvua za El Nino ambazo zinatajwa kwamba ziliathiri uvunaji wa sukari, lakini pia anasema licha ya kwamba sukari inahitaji maji mengi, lakini kwa kipindi hiki maji yalikuwa ni mengi sana, mpaka wakawa na wasiwasi kwamba sukari ya miwa ambayo itakuwa mashambani itakuwa na sukari kidogo ambayo itakuwa ni ngumu sana kuzalisha sukari. Lakini suala lingine ni uharibifu wa miundombinu ambayo pia iliharibiwa na mvua. Kwa hivyo akasema kwamba hayo yote yalichangia kuwepo kwa upungufu huu wa sukari, ambapo wameshaitatua changamoto hiyo kwa kuagiza hiyo sukari ambayo inatarajiwa kufika hapa nchini. Lakini kwa hilo akabainisha kwamba pia kumekuwa na wafanyabiashara ambao wamekuwa si waaminifu, wamepandisha bei ya sukari kiwango ambacho si sahihi. Amekiri kwamba licha ya kwamba kuna uwezekano wa sukari kupanda bei, lakini si kwa kiasi hiki. Hivyo akatoa onyo kwa wafanyabiashara hao, akasema kwamba warudishe bei ya sukari kama ilivyokuwa mwanzoni, la sivyo hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Na sukari hiyo ambayo inatarajiwa kuingia hapa nchini itaenda sambamba na matumizi ya sukari iliyoko hapa nchini na kwenye maghala mengine mbalimbali. Na hadi sasa viwanda vyote ambavyo vilikuwa vinazalisha sukari tayari vimesharejea kwenye hali yake, japo si kwa wingi kama ambavyo ilikuwa awali. Kwa haya na mengine mengi, Raymond, tutakutana hapo saa 2 kwenye taarifa zetu za habari. Kwako Raymond.
Asante sana Upendo Michael kwa muhtasari wa hayo yaliyojiri katika mkutano wa Bodi ya Sukari hapa nchini.